Wilaya ya Itilima ni miongoni mwa wilaya zinazoripotiwa kuwa na visa vya ugonjwa wa kipindupindu. Kwa kuliona hilo, wadau mbalimbali wa afya kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Itilima wamejipanga kutokomeza ugonjwa huo. Aidha, Bi Emma John, mshauri wa afya ngazi ya jamii kutoka shirika la Amref, pamoja na Sunday Bebwa, mtaalamu mshauri elimu ya mabadiliko ya tabia, wametoa elimu kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kutokomeza ugonjwa huo.
Na tumekuwa bega kwa bega muda mrefu na serikali, especially uongozi wa Simiyu, kuhakikisha kwamba tangu tumeanza tunatembea nao kuwasaidia na mpaka hapa tulipofikia. Na kuna vifaa ambavyo tutakabidhi ambavyo tunategemea nyinyi mtaenda kuvifanyia kazi, na pia baada ya hapo tutavirudisha, vitaendelea kufanya kazi. Cha kwanza pia ni wapongeze sababu nyie mmechaguliwa, unajua nyie ni mabalozi. Yani iwe ni Itilima yote, lakini nyie ndio mmeonekana Kata nzima kwamba mnafaa.
Kata nzima.
Hebu mmejipongeza kwanza. Kwa nyie niwapongeze, mmepata bahati na mmepewa pia dhamana. Ukipewa nafasi tunasema ni dhamana. Dhamana ya kwenda kuwasaidia jamii yenu. Kwa hiyo tunachojifunza tunatakiwa tukakifanyie kazi, tuhakikishe kweli ile elimu inawafikia jamii yetu na wanaenda kweli kubadilika ili tuweze kumaliza kabisa kipindupindu. Sasa hivi tunataka tukimalize. Sio tunakipunguza, tunataka tukimalize. Kwa hiyo njia mbalimbali zitaelezwa pia na mwenzangu jinsi ambavyo tunaenda kufanya kazi pamoja na mkoa wa Simiyu na zaidi Itilima kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na kumaliza kabisa janga hili.
Wahudumu wa afya pamoja na bodaboda tunataka twende kufanya kazi ya kuhakikisha Itilima inarudi katika hali yake. Sawa? Tunataka tuondoshe magonjwa, tunataka tuzuie vifo visiweze kutokea. Na hii itawezekana kama tutafanya kazi kuanzia pale kwetu tulipo. Yaani wewe mwenyewe, mimi kama bodaboda, mimi kama mhudumu wa afya, ninafanyaje kuhakikisha nadumisha usafi pale kwangu ili watu waone kwamba mimi ni mfano, kwa sababu nyie mmekuwa mabalozi. Sasa haiwezekani tukawa mabalozi ambao kesho wakati uko unazunguka na mhudumu mwenzio unapigiwa simu kwamba mtoto ameshalazwa tayari, kazi haitaenda, si ndio? Na wote tunajua kabisa ni namna gani tunaweza kuzuia tatizo hili kwa kufuata kanuni zile ambazo tumekuwa tukielekezwa. Sawa, watu wanakunywa maji ambayo si safi na salama. Tunajua namna ya kuyafanya maji kuwa safi na salama. Kuna watu ambao hawajui, iwe ni bodaboda, iwe ni CHW, tunafahamu. Tunafahamu ni kwa nini tunahimizwa kunawa kwa maji tiririka pamoja na sabuni. Sawa? Yote ile tunafahamu. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba haya matendo ambayo tunatakiwa wenzetu wayafanye, tuanze kuyafanya pia na sisi wenyewe. Sawa? Tunafahamu tunatakiwa kula chakula kikiwa katika hali gani ili tuweze kuzuia magonjwa, si ndio? Kwa hiyo hizi jumbe zote bahati nzuri zipo zimewekwa kwenye sauti. Tutakuwa na vifaa, tuna speaker, unapiga sauti inasikika, lakini tutapata nafasi ya kuwaelezea wale ambao wanafanya nini, tunawafikia na wanasikiliza. Wanaweza wakawa na maswali, wanaweza wakawa wanahitaji ufafanuzi wa ziada. Kwa hiyo sisi kama mabalozi tunatakiwa tujitahidi kutoa msaada wa kutosha, elimu ya kutosha kwa wenzetu ambao wako kwenye jamii. Wakiweza kuchukua hatua tu kwa asilimia kubwa, mtakuja kuona changamoto inafanya nini, inapungua na mwisho inaondoka. Tunataka siku moja tuje tukae hivi kama tulivyokaa, tusherekee ushindi ambao tutakuwa tumeufanya. Sawa? Tunataka siku moja tuje tukae kama tulivyo hapa, tusherekee ushindi na jitihada zetu ambazo tutazifanya kusaidia maeneo yetu.